Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo Mtwara, Alhaji Aliko Dangote. Tupate taarifa kamili.
Katika mazungumzo hayo, Rais Magufuli amemuahakikishia mfanyabiashara huyo kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wote nchini katika kutimiza lengo lake la kuwa Tanzania ya viwanda. Rais Magufuli amesema kuhusu kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara hapakuwa na tatizo lolote, ila kulikuwa na watu ambao walitaka kujinufaisha binafsi kupitia mradi huo na kufanya biashara za ujanja, kitu ambacho serikali yake haitaruhusu. Amemtaka Dangote kununua gesi moja kwa moja kutoka TPDC ambacho ndio chombo cha serikali badala ya kutumia watu ambao wamekuwa na nia ya kutengeneza faida tu.
Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi, na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemwona mwenyewe yuko hapa, na mwezi huo analeta magari 600 na yameshaanza kuja kwa ajili ya kubeba simenti, na amezungumza ninyi wenyewe mmemsikia kwamba hataagiza makaa ya mawe au gypsum kutoka nje, kwa sababu haingii akilini kwa nchi yoyote inayotaka kujenga viwanda, kutengeneza ajira, muna gypsum na coal au makaa ya mawe ya kuweza kutumika kwa zaidi ya miaka 200, halafu mnakwenda kununua makaa ya mawe nchi nyingine.
Kwa upande wake, mmiliki wa kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote Alhaji Aliko Dangote ameshangazwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa amefunga kiwanda kwa sababu amekatazwa kuingiza makaa ya mawe toka nje ya Tanzania, kitu ambacho amesema hakiingii akilini kwa sababu makaa ya mawe ya Tanzania ni rahisi na yana ubora kuliko kuagiza nje.
We are quite pleased, and really the meeting that I've had with Mr. President, he has assured us that, look, this is your home, this is where you need to come and do business. And I've assured Mr. President that, look, we are partners in progress. Our job here in Tanzania is to come and create jobs for Tanzanians. And that's why I also disagree with Dangote importing, whether it is clinker, whether it is coal, whether it is gypsum. We will use whatever you have locally. And we've been assured of getting the amount of coal and gypsum that we need. And not only that, we'll buy locally, we'll also try and assist those local industries.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka anayechukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Wengine walioapishwa na Rais Magufuli ni Mhandisi Mathew Mtingamwe ambaye anakuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo, Dr. Maria Sasabo katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Dr. Alois Nzuki kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, na Bibi Grace Alfred Martin kuwa balozi mkuu wa itifaki. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.